Ninaona hii barabara kuu ya kutoka Makambako kwenda Mbeya imekuwa na matatizo ya hawa wahamiaji haramu. Hawa wahamiaji haramu mbele yetu hapa sasa hivi kuna wahamiaji haramu 50. Licha hii 50 kuna mwingine tena ametoka Malawi. Huyu aliyevaa nguo nyeupe nyeupe huyu ni shehe. Anasema anatangaza dini. Sisi huku Tanzania dini imeshaenea. Na ubovu anapokuja kutangazia huku wote sio Waislamu. Sawa, anataka kuwabadili lakini hajaingia na taratibu zozote zinazotokana na yeye kutoka Malawi kuja nchini mwetu. Hawa mnaoona hapa 50 walikuwa 61 kwa mujibu wa maelezo yao. Hapa wamekamatwa 50 na wengine wamekamatwa Mbeya. Wenzetu mkoa jirani wa Mbeya, hao ndio wakamata chini ya gari lori. Hao grupu lao ni hili hapa. Nawapongeza wananchi wa Igando kwa kazi ambayo wameifanya. Kazi walioifanya ni nzuri sana na wameshiriki kikamilifu katika kuhakikisha usalama wa maeneo yao yamekuwa salama zaidi, kwa sababu wameweza kutoa taarifa ya kuona wahamiaji haramu hawa. Tunawaita hivyo kwa sababu hawana hati yoyote ya kusafiria, wameingia pasipo uhalali wowote. Wametuacha tuna maswali mengi sana. Hawa hawajatoka Iringa, hawa hawajatoka Mbeya, hawa wanatoka nchi ya Ethiopia. Na kama wanatoka nchi ya Ethiopia, kuna jambo la kufanya hapa, na jambo la kufanya hapa ni sisi vyombo vya dola tuangalie ni jinsi gani hawa mpaka wanafika hapa. Na hata huko walikotoka wanasema kuna mtu ambaye anawakusanya nchini Kenya. Kenya sio mpaka ambao watu wanaweza wakapita tu bila kuhojiwa wala nini, lakini hao wanapita. Kwa hiyo sasa hivi sisi vyombo vya dola tuna haki ya kujipanga kuhusiana na hili. Hata hii sintofahamu ya kukamatwa kamatwa hawa sasa hivi inakuwa ni jambo ambalo linaleta sintofahamu miongoni mwa sisi tunaotenda kazi. Kwa hali kama hiyo tunaanza kujitafakari na kujiangalia sisi wenyewe ni namna gani hawa watu wanaingia mpaka huku. Cha msingi ni kwamba wananchi tunaomba muendelee kutoa ushirikiano wenu. Hawa watu ni watu wa kutoka nchi za nje, hatuwezi tukajua hawa watu wana uzuri gani na wana ubaya gani. Kwetu sisi mtu ukija mgeni hapa, kila mtu ana nyumba yake. Sasa hawa watakaa wapi hao? Alafu umri wao ni mdogo, wameamua kujitoa maisha yao. Kwa hali kama hiyo, tunashukuru sana mmewapata, mmetukabidhi vyombo vya dola, viongozi wa maeneo haya ya Igando tunawashukuru sana kwa kushirikiana na wananchi vizuri. Watanzania ni wakarimu, una masufuria haya wamewapikia mpaka uji, wamewapa chakula. Watanzania mna ubinadamu, kwa hili tumshukuru Mungu, tumshukuru Mungu, kwa sababu ingekuwa sehemu zingine hata chakula tusingewapa, lakini hapa watu wako wana furaha, wamewapa uji, wamekunywa na wengine mpaka wametapika uji hapa. Sijui umekuwa mwingi ama umewashinda. Kwa hiyo kwa hali kama hiyo, wananchi tunaomba mshirikiane na sisi jeshi la polisi, na tutaendelea kutoa elimu kuhusiana na wahamiaji haramu. Na hapa elimu naona imeshafika. Kuna baadhi ya wananchi wanasema tumeambiwa na DC, ukiona mtu asiyefahamika toa taarifa, mmefanya vizuri. Na kweli nawapongeza wananchi wa Igando, na muendelee hivyo hivyo kutoa taarifa. Hii haitusaidii. Sasa hivi kama kulikuwa kuna bajeti ya watu wetu 10 nyumbani, watu 50 wameshaongezeka. Tutapata maendeleo hayo? Wameshakula chakula chetu, mmekula chakula chetu nyinyi sasa. Hatu sawa tunawapeni, lakini mmeshakula chakula chetu. Mmeshatuharibia budget. Baada ya kusema hayo, wananchi simamieni msimamo wenu ule ule. Hawa mkiwaona kamateni ama toeni taarifa. Kwanza wako tofauti tu wanaonekana. Wala msiwe na wasiwasi, toeni taarifa, vyombo vya dola tuwashughulikie hawa kwa mujibu wa sheria. Na sasa hivi sisi tunawashukuru sana hawa watu, tunaendelea kuwa nao. Sijui hata muda wa ugali utafika watakuwepo hapa, lakini uji huu umetosha. Tutaenda kuwalisha huko mbele kwa mbele. Sisi cha msingi ni kwamba kwa mfano kama sasa hivi ni ushirikiano tu. Ushirikiano na ufanye kazi ya kizalendo kuipenda nchi yako. Hawa wananchi wanapenda nchi yao, hawataki mambo ya vurugu.
Amani ya nchi inaweza ikaharibiwa na hawa watu. Ndio maana mwanzo nimesema huwezi kujua hawa watu ni wazuri ama wabaya, huwezi kujua huko walikotoka, hatujui. Kwa hali kama hiyo, hapa labda ni sehemu ambao wanaona ni mwisho, wanaweza wakashuka wakaendelea, lakini ni vizuri tumejipanga vizuri, wananchi wanaelewa na elimu tutaendelea kuwapa. Hapa wakishuka tunao.
Naitwa Kamishna Msaidizi Mwandamizi wa Wahamiaji John William Yindi, afisa mhamiaji mkoa wa Njombe. Ndugu wananchi, kwanza kabisa ninazo shukurani tele kwenu. Niwapongeze sana kwa sababu ya kazi mlioifanya, kwa sababu mmetambua jukumu lenu maalum ambalo ni kubwa sana. Niseme kwamba jukumu la ulinzi na usalama wa taifa letu ni lenu ninyi wananchi. Kila mwananchi aliye mzalendo wa kweli, Mtanzania mzalendo wa kweli, analo jukumu la kuhakikisha kwamba nchi yetu inakuwa salama. Kwa hiyo mnalo jukumu la kutoa taarifa kila wageni wanapojitokeza, kama mlivyofanya kwa kutoa taarifa kuhusu hawa wa Ethiopia. Kuna Ethiopia hapa 50 na Malawi moja. Mmefanya kazi njema sana. Kwa hiyo jukumu lenu la kila siku ni kuhakikisha kwamba mnatoa taarifa kwenye vyombo vya ulinzi na usalama pale ambapo mnapata watu kama hawa. Hapa kuna vyombo vya ulinzi, uhamiaji, wilaya yuko hapa, kuna polisi mnaona hapo wako hapa wote. Kwa hiyo mnatoa taarifa mara moja pale ambapo mnaona kuna watu ambao sio wa kawaida, ili kuweza kudumisha ulinzi katika taifa letu. Kwa sababu kama taifa likichafuka, hamtaweza kulima, hamtaweza kufanya kazi za maendeleo. Kwa hiyo mtakaa mna shida, lakini hatutaki sisi wananchi wetu wapate shida kwa sababu ya ukosefu wa amani. Kwa hiyo tunaomba muendelee na tabia hiyo hiyo, muweze kutoa ushirikiano kwa viongozi wa vijiji ili taifa letu liweze kuwa na amani. Mnanielewa? Kuanzia sasa na kuendelea, kila ambaye mtamuona si wa eneo lenu, haijalishi na rangi gani, mkimwona si wa eneo lenu, toeni taarifa, viongozi watajua. Msibague kwamba tunaona kama mwenzetu, hapana. Si mwana mwingine anafanana na nyinyi. Kwa hiyo nchi yetu haiwezi kuchafuliwa na watu wa nchi. Nchi yetu tutailinda sisi wenyewe, na hasa nyinyi wananchi mlioko huku chini ndio walinzi wakuu. Mnanielewa? Naomba muendelee hivyo hivyo ili tuweze kudumisha ulinzi wa usalama katika taifa letu. Yetu ziko wazi kwamba mwananchi yoyote akimpokea mtu ambaye sio raia wa Tanzania, huyo mwananchi akishikwa amekaa naye, naye anajumuishwa, anahukumiwa kwa sheria za kumhifadhi mhamiaji haramu au mgeni wa nje. Na mgeni yeyote ambaye ameingia ndani ya Tanzania ambaye hakufuata taratibu za kuingia, huyo ni mhalifu, anakamatwa. Kwa hiyo anapokuwa amekamatwa na mwenyeji, huyo mwenyeji aliyemhifadhi naye anahukumiwa. Kwa mfano watu waliowakamata wiki mbili zilizopita, wale saizi wanatumikia mahabusu, lakini pia kuna wa madereva ambao wamekamatwa wameshafungwa miaka 20, lakini pia kuna watu ambao magari ambao yanajihusisha na kusafirisha. Tulikamata gari linataifishwa na serikali. Kwa hiyo wananchi mjue kwamba wote ambao watahusika na kuwahifadhi wageni ambao hawajafuata taratibu za kuingia, basi unashikwa na kosa kubwa sana. Kwa ili kuepuka tatizo la wewe kukamatwa, toa taarifa haraka iwezekanavyo. Sheria zinafanya kazi kwa yeyote ambaye anamhifadhi au kumpokea au kukaa au kumficha au kumsafirisha. Wale wanaosaidia kuwasafirisha wakikamatwa wanafungwa kwa sababu wanaleta ni kosa kusafirisha mtu ambaye hajafuata taratibu za uhamiaji kuingia nchini kwetu.
Jina langu naitwa Elizabeth Evaristo Kinyamagoa. Mimi asubuhi nilikuwa naenda kukata nyasi. Nilipokuwa navuka barabara nikaona kundi la watu. Kweli kwa haraka haraka nikajua kwa jirani hapo kuna mafunzo ya mgambo. Nikajua kwa hapa jirani kuna yale mafunzo ya mwisho huwa wanamalizia kwenye huu msitu. Sasa ninavyoendelea kusogea ndio nikakuta kwa kuwaangalia tu, kwa sababu hao Wasomali na sisi ni watu tofauti. Kwa sababu nilikuwa peke yangu, kweli hao Wasomali kama 20 wakanifuata. Wakawa wananiita kwa mkono. Mimi nikawauliza nyie akina nani? Wakawa wanaongea tu lugha haieleweki. Basi kuna jirani walikuwa wanachoma tanuri, jirani kuna kanisa la Lutheri wanachoma tofali, nikawaita njooni. Wakawa wanisikii, nikawaita kwa nguvu njooni. Kwa sababu tulishatangaziwa kwamba hapa kijijini kuna Wasomali mara nyingi wanafichwa hapa, nikawa nimejua tayari ni tukio. Kweli akafanikiwa kuja kijana mmoja. Alivyokuja nikamwambia mimi hapa sina simu.
Sasa huyu mama anatafuta nini hapa?
Hawa wanahisi ni Wasomali, lakini hebu jaribu tushirikiane, tutoe taarifa kwa afisa mtendaji. Yule kijana akaniambia sina kifurushi. Ninavyogeuka nyuma yangu nikamkuta dereva pikipiki amebeba mahindi anaenda kuuza Usangu.
Wewe mama, hawa watu ni watuhumiwa, unataka kuwa wewe mtuhumiwa?
Nikamsimamisha. Alivyosimama nikamwambia samani, hawa watu wametoka unakotoka wewe unawafahamu?
Wewe unajiunga na hawa watu, akili yako itanyooka tu mama.
Akasema wapi? Maana wakawa sasa walipoona hatusikilizani lugha wakawa wameniacha sasa wanakuja.
Wewe huyo mtoto huwezi kumjua, ni waziri wa miaka ijayo huyo. Wewe zako zimeshaisha mama.
Akasema vipi? Nikasema wale watu mimi nahisi ni Wasomali. Akasema ni Wasomali. Sasa unatakaje? Nikasema naomba simu tutoe ushirikiano kwa afisa mtendaji wa kijiji chetu. Kweli yule mwenye pikipiki akanisaidia. Sikupiga simu kwa mtendaji, nikapiga kwa ndugu yangu ambaye namba yake nilikuwa nayo kichwani. Nikamwambia bwana, kama una simu jaribu kumpigia mtendaji, mwazuia wa ni Wasomali. Ndo ushirikiano wangu nikawa nimefikia hapo. Akapiga simu, ndo na mimi sasa nikasimamisha pikipiki nyingine ndo.
Asubuhi majira kama saa 12 tukawa tupata taarifa kama kuna wakimbizi ambao ni Wasomali wamekimbia, wametoroka kwa maeneo yetu. Kwa hiyo baada ya kupata taarifa zile na viongozi tukaanza kuwatafuta. Tumewatafuta tukawa baada, maana walikuwa makundi makundi. Kwa hiyo tukakamata awamu ya kwanza, tukaenda kukamata awamu ya pili. Lakini pia na askari, kwa sababu viongozi tuko nao na askari tuko nao, tukatusaidia kidogo. Awamu ya pili wengine wakawa wamechoka, wamefichama sehemu, na askari wakatusaidia tukawakamata.